Karibu sana kwenye chaneli yetu pendwa ya Apostle Katambi. Okay, bado niko sehemu ya 8. Leo ninakwenda kufundisha maeneo ya siri ya kuombea ardhi. Eneo la siri ya kuombea ardhi. Pale unapoenda kuchota udongo kuombea, pale unapoenda kuchota, si ushatumwa, iwe ni kanisani, iwe ni sehemu mbalimbali, ukaambiwa nenda kaleta udongo tuje tuufanyie maombi, nenda kachukua udongo tuje tuufanyie maombi. Sasa unakuta una shamba kubwa, unakuta una nyumba kubwa, umeweka uzio mkubwa. Ni maeneo gani unaweza ukachukua udongo ule wa kuombea? Wengine wanaambiwa nenda kachukua, naenda kuchukua katikati ya kiwanja. Sasa acha tujifunze kidogo hapo. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel hii ya Apostle Katambi, nichukue fursa hii kukuambia karibu sana kwenye channel hii Apostle Katambi. Ni channel inayotuletea mahubiri ya neno la Mungu na kutupa mafundisho ya neno la Mungu ili upate vipindi vyetu vilivyopita na vipindi vijavyo. Vipindi vijavyo unaweza kwenye simu yako hiyo ya mkononi, hapo kwenye simu yako ya mkononi kuna maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo maneno, utakuwa umejiunganisha moja kwa moja na channel hii. Tunapotuma masomo yetu utakuwa ni mtu wa kwanza kuyapata kwa wakati. Pia tunasikiliza mashauri ya watu na maoni ya watu. Weka comment yako hapo chini. Ubarikiwe sana. Kama umenielewa andika hapo chini nimekuelewa. Mungu akubariki sana. Leo nataka tujifunze maeneo ya kuombea ardhi katika ulimwengu wa roho. Tumeanza kujifunza namna ya kukomboa ardhi. Sasa tupo katika vitendea kazi, maeneo ya kwenda kuombea ardhi. Tumejifunza ardhi inasikia neno, ardhi inabeba roho, ardhi ni kila kitu inasikia. Sasa leo nataka niingie moja kwa moja maeneo yanahusika kuombea kwenye ardhi. Nitaanza moja kwa moja. Nimefundisha kwamba ardhi inakuwaga na vita. Unaweza ukanunua eneo, umejenga nyumba yako vizuri, lakini kwenye ulimwengu wa roho kukawa na mchawi tu anacheza kwenye ile eneo, au amefunga watoto wako kwenye ile eneo, au amefunga familia yako kwenye ile eneo. Wengine tu anatamka magonjwa kwenye ile eneo, wengine tu anatamka mafarakano kwenye ile eneo. Kwa unajikuta una maisha ya mafarakano, unajikuta una maisha ya mashambulizi. Sasa ukaja ukagundua, mbona na vita kwenye biashara, mbona na vita kwenye familia, Mbona mara kwa mara naota ardhi ya kule kijijini nilikozaliwa? Mbona mara kwa mara naota ardhi ya kule nilikotoka? Ukasema kuna vita kwenye hii ardhi inayoishi au unaofanyia biashara. Sasa nifanyeje? Ukaenda ukasema hapa dawa yake ni maombi, dawa yake hapa tuombe. Sasa ile ardhi unaenda kuichukua, hii ndo ardhi unaenda kuchukua kuiombea ili kukomboa eneo. Hii ndio ardhi unaochukua kuiombea ili kukomboa eneo. Tunaanza kazi. Unaweza kwa comment yako hapo chini, sawa? Chukua kuombea eneo, sawa? Okay, naweka vitu sawa hapa kidogo. Kuna watu na wajibu kwenye mtandao, kuna watu na wajibu hapo message kidogo. Sasa kama unaombea nyumba yako, sio kila ardhi utakaochukua hapo nyumbani itakuwa imelenga kwenye pointi ya eneo husika ya vita ulionayo. Unaweza ukawa na ardhi ambayo una mipaka kabisa umeweka. Umejenga nyumba, una mipaka kabisa umeweka. Lakini mchawi anapokuja na kuonyesha maeneo wanaocheza nayo kukufunga wewe, kama umejenga nyumba yako, wanachukua ardhi ya malangoni pako, malangoni pako. Okay. Ukisoma Isaya 60 mstari wa 11, maandiko yanasema malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana, wala hayatafungwa, ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa, wafalme wakipata kuongozwa pamoja nao. Anasema malango yako yatakuwa wazi usiku na mchana, ili watu wapate kuleta utajiri wa mataifa, wafalme wakipata kuongozwa pamoja nao. Isaya 60:11. Kuna malango ya nafsi. Hapa naongelea malango yako ya nafsi katika ulimwengu wa roho, ambao malango yako ya nafsi ndio yanapokea baraka, yanapokea mafanikio katika ulimwengu wa roho. Lakini pia kuna malango ya anga katika ulimwengu wa roho. Kuna malango ya mito katika ulimwengu wa roho. Kuna malango ya bahari yapo katika ulimwengu wa roho. Lakini kuna lango la ardhi. Ardhi ni lango ambalo linaweza likaruhusu mema kwako au mabaya kwako. Na ndio maana mchawi anapokuja kwenye nyumba yako, cha kwanza anacheza na hiyo ardhi hapo unapokaa. Atarukaruka, atarukaruka, atadunda dunda hapo, anadunda dunda, anaongea maneno hapo, anadunda dunda ili apate mlango wa kuingia ndani. Cha kwanza anacheza na malango ya hiyo ardhi katika ulimwengu wa roho. Kwa vita kubwa huwa inabebwa kwenye hiyo ardhi. Tumeona huko nyuma kwamba kunakuwa na laana, wanalaani kwenye ardhi, kwenye ile Yeremia 22:29, analaani kwenye ardhi, sema utafanikiwa kwenye ardhi. Sasa namna kuombea, lazima uombee lango la ardhi. Na hapa ndio panahitaji ufahamu wa kiroho kwamba unapoenda kuombea eneo lako ni ardhi gani uichukue ya kuombea. Okay. Ardhi unaotakiwa kuchukua kuiombea wakati unaenda kuombea eneo lako ni ardhi inahusishwa na malango yako ya kiroho. Sasa hapa nazungumzia sio lango la nafsi ya mtu, nazungumzia lango la ardhi. Ile ardhi yako kuna lango. Ngoja nikwambie. Angalia kwenye kitabu cha Isaya, angalia kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 5, Waamuzi sura ya 5, angalia Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Ardhi ya kuombea kwenye malango yako. Waamuzi sura ya 5 mstari wa 8. Anasema walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Ndipo kulikuwa na vita malangoni. Hapa anasema kulikuwa na vita malangoni. Hapa anazungumza lango la ardhi. Ndio maana anasema kwa habari ya miungu. Ardhi yoyote huwa inamilikiwa na miungu katika ulimwengu wa roho. Kwa anasema kulikuwa na vita malangoni. Kwa mchawi anayetaka kufanya vita na wewe, huwa anafanya vita kwenye eneo lako, kwenye malango yako ya hiyo ardhi. Sasa unaweza ukajiuliza, mtumishi, mbona unanichanganya? Malango yangu ya ardhi yanakuwaje? Ardhi, malango yangu ya ardhi yanakuwaje? Tutaanza kama ifuatavyo. Eneo la kuombea au la kuchota udongo, udongo wa kuombea ili kukomboa ardhi yako ni udongo wa aina hii tu. Ukiangalia wana wa Israeli, malango ulionayo hapo nyumbani, ule mlango unaoingilia ndani ya nyumba au mlango unaotokea nje ndani ya nyumba, kwenye huo mlango unaoingilia, huo mlango wakitaka kukushambulia ulimwengu wa roho, mchawi hapitii mlangoni, lakini akitaka kukuroga hiyo familia huwa anachukua ardhi hapo mlangoni unapoingia wewe, unapoingia na watoto wako, hiyo ardhi ndio inaenda inatamkiwa mabaya. Ngoja nikupe mfano. Wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka walipokuwa kule Misri, Mungu wakati anataka kuzuia mapigo walitumia milango ya kawaida kama inayoingilia wewe ndani. Wakati Mungu anataka kuachilia mapigo kwa Farao, Mungu alitumia milango ya kawaida kama hii. Na ukisoma kwenye maandiko, Zaburi 20, Mithali sura ya kwanza mstari 21, sa mauti inapita malangoni. Zaburi 24:9, ukisoma hapo utaona kwa nini Mungu alipitisha vita vile kwenye malango. Kwa nini walipaka damu kwenye miimo ya milango? Kwa nini Biblia inasema kwenye malango yako?
Kwa kuna siri, mchawi akitaka kushambulia huwa anachukua ardhi ya maeneo mawili tu. Kuna ardhi ya kwanza ni nje ya mlango wako unaoingilia. Yaani mfano, ukiingia ndani ya nyumba yako, nje kuna mlango pale. Ule mlango anapochukua ile ardhi ya pale mlangoni pako, unapoingia ndani sasa, ile ardhi huwa ina maana ifuatayo. Inamaanisha kwa habari ya familia yako, kwa habari ya afya yako, kwa habari ya miliki yako, miliki yako. Yaani unavyomiliki ile kiwanja, ni miliki yako, mienendo yako ya maisha, familia yako, inamaanishwa na ile ardhi ya pale ndani unapokaa. Nafundisha maeneo ya kuchota ardhi ya kwenda kuombea. Sio kila eneo tunachota uende kuombea. Kwa hiyo ardhi ya mlangoni kwako hapo nje inamaanisha umiliki wako, familia yako, watoto wako. Kwa wakitaka kutuma magonjwa, wanasema kwenye ardhi wanapoingia waugue, kwenye ardhi wanapoingia wapate shida fulani, kwenye ardhi wanapoingia wagombane, mke na mume wapigane, mke na mume washambuliane, kwenye ardhi hii watoto wao wasisome, kwenye ardhi hii watoto wao wasifanikiwe. Wanachota ardhi ya pale kwenye mlango wako wa kuingilia ndani kwako, ambao ni ardhi ya kwanza mchawi anachota. Akichota kwenye mlango wa kuingilia ndani, hapo anakuwa anashambulia familia, wasisome, wasifanikiwe, kuwe na mafarakano, watoto wasielewane. Ni ardhi ya kuingilia mlango wa ndani. Kwa unapochota ardhi ya mlango wa ndani, ule mchawi anachukua ile ardhi ya pale nje, yani kwenye kile kizingiti chako cha mlango, unapiga kama hatua mbili tatu kwenda mbele, unachukua udongo hapo, ardhi hapo, kuombea hiyo familia yako. Akitaka kufunga riziki zako, mafanikio yako, anachukua ardhi ya nje ya geti lako, nje ya geti lako, pale nje ya geti la kutokea nje. Kama umepiga fensi kubwa, umepiga geti kubwa, unashangaa mtu anakuja anachukua udongo pale nje ya geti. Akichukua ardhi ya pale nje ya geti, katika ulimwengu wa roho anafunga riziki zako za nje. Ndio nasikia mambo yangu leo hayaendi sawa. Ndani ya nyumba unakuwa na amani kwenye familia, ndani ya nyumba unakuwa na amani na watoto wako, mnaheshimiana, lakini ukitoka nje kwa hamna riziki. Ni ile ardhi ya nje ya geti lako ndio wanaochukua, maana inakuwakilisha mtaa wako, inakuwakilisha eneo lako unalofanyia kazi, kama ni Mbeya, kama ni Moshi, kama Dar es Salaam, kama ni Arusha, inakuwakilisha eneo lako, ile ardhi ya nje, geti la nje. Kwa ardhi inazoombewa ni za aina kuu mbili tu. Ardhi ya kwanza ni ya mlango wa ndani, ndo anachukua wachawi. Ardhi ya pili ni ya mlango, kama una geti, mlango wa kutokea nje, au njia unapotokea nje, unapopenda kupitia nyie, uwe na fensi ya miti, uwe na fensi ya maua, wanachukua pale kwenye mlango kutokea nje, wanafunga riziki za nje. Huku ndani wanawafunga magonjwa, hii ardhi ya ndani kwenye milango. Kwa unapoombea ardhi, unaombea kwenye milango. Asiwezi ukasema Apostle Katambi unaongea nini? Je, kama nina shamba? Kama una shamba, chukua ardhi ya katikati ya shamba. Katikati ya shamba. Nenda pale, chukua ile ardhi kwa ajili ya kuikomboa, kuifanyia maombi kama nilivyoelekeza hapo nyuma kwenye somo langu la hapo nyuma. Ardhi ya katikati ya shamba kwa ajili ya kuikomboa na kuifanyia maombi kama nilivyoelekeza hapo nyuma. Mtumishi, mbona hapo nyumbani kwangu nimepiga tiles vigae hapo uani na kuna tiles Chukua chochote pale nyumbani kwako, iwe ni kajiwe kako pale kwenye tiles, chukua hako, kanaweza kuwakilisha ile ardhi pale katika ulimwengu wa roho. Na kama hujaelewa, hebu omba ninavyokuelewesha, utanitafuta kunipa shukrani. Maana wanakufunga tu pale kwenye ile ardhi kwamba familia isifanikiwe, watoto wasifanikiwe, mambo yao yasifanikiwe, wanakufunga tu kwenye ile ardhi pale pale mlangoni, mlango wa kutokea kuingilia ndani, mlango wa nje ya geti. Kama una geti hauna fensi kwenye kiwanja chako, mipaka kiwanja chako kitoka ile ardhi ya nje ile, chota hiyo, ishughulikie kwenye maombi, utafanikiwa. Naomba unifuatilie katika somo lijalo. Kama ni mara kwa kwanza kwenye channel yetu pendwa, unaweza ukasubscribe channel hii, weka comment yako hapo chini. Mungu akubariki sana, nakupenda. Share ujumbe huu, nitafunua siri nyingi sana za ulimwengu wa roho ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kuna watu wanalia, watoto wangu wafanikiwi, watoto hataki kusoma, biashara nafanya sifanikiwi. Wamechukua ardhi hapo mlangoni wakafunga, ile ardhi ya nje wakafunga. Mungu akubariki. Asante kunisikiliza. Fuatilie kipindi kijacho. Amen. Na tutaendelea na somo letu. Barikiwe sana.